Okay, good morning guys wherever you are. Nawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana. Sijui kama mwangaza iko sawa hapo. Karibuni sana. Naitwa James Maina Ng'ang'a. Ni tena. Naitwa James Maina. Nimeokoka na ninampenda Yesu Kristo, ni mwokozi wangu. Jesus is my personal savior. He saved me from prison after being there for 20 years. I tried before to go for the witch doctors and advisors of men, but no one of them could help me to come out of that. That's why I always declare I'm a winner. The purpose of coming to you today is concerning the social media, what you can see. I repeat once again, I'm not a pastor, I'm not a bishop. I know my office very proper. I know my office. And let me stop this phone from accessing somebody else. Nataka niseme hivi, ninajua ofisi yangu vizuri sana, vizuri sana. AP wanajijua, security wanajijua, polisi wanajijua, wanajeshi wanajijua, CID wanajijua. Me, I know my office. When I speak, I know my office. Nikiongea, ninajua, najua vile ninaongea. Sonko, my friend, jipange sasa. Umetupa jiwe polisi na hujui. I'm not your class. We are not working the same office with you. You are still drunkard. We were with you, Shimo la Tewa Isawa. But please, you don't know what you are touching. Let us see. You have a gun and your security ni sawa. Let me send you my security. Nilikwambia jana, nimekutumia ujumbe kwa anga yako. Take and look it and see. Kama hutaiona, Mungu hakuniita. Ulinikataza Uhuru Park, nikalipa pesa ukanikataza kwa kiburi chako. Sasa umekuja ukatukana rais, unaona kile kilikupata. Sasa umeinuka mwenyewe tu. Mimi si mwanasiasa, hatuna ushirika na wewe. You just attack me for no reason. Basi nimekwambia God bless you, na utajua haujui na haujui haujui. Maandiko hii inasema hivi, wapendwa, the difference between the two. Samueli wa kwanza 5:5, mnisikiliza wapendwa, sababu niliona wengine wanajua, wengine hawajui. Paulo anasema somewhere hapo ni mimi, na kwingine anasema hapo ni Mungu. Mtajua lini mtu akiongea na Mungu akiongea. Tutaongea, tutafundishaji watu kama tutakaa kwa Mungu 100% na hatukaagi biguni. Sometimes we speak man message, ujumbe wa mtu ambao hauna Mungu ndani, na sometimes we speak God message. So kama mtu unayekaa kwa watu lazima utafundisha, utaongea mambo ya watu. Yesu akakuta mitume wamelala, akasema roho inapenda lakini mwili imekuwa dhaifu. So differentiate the two. Who is speaking between me and Sonko? Ni ndani tunaongea. Yeye ameniongelesha ndani, ile ako naye ndiye ametumia, na mimi nitatumia ile niko naye. You see now, sababu Waefeso inasema hivi, vita vyetu si katikati ya nyama, ni katika spirit, ni katika spirit. Ile roho ako nayo na ile na mimi niko nayo. Kwa hivyo if you want to see who is defeated, it is not physical, it is about spiritual. Whenever you speak, ukitaka kuongea ukuage unajua unawakilisha nani hapa katika maneno yako. Are you connected to God? Yes, sometimes you will speak on behalf of God. Why? Difference between the two. Number one, Samueli wa kwanza 5:1 mpaka 5 inasema, wakalichukua sanduku la Bwana wakaliweka pamoja na Dagon, wakaenda. God can fight for his people. Walipokuja walikuta Dagon imeanguka. Wapendwa, hii ndio kipindi kizuri sana cha kujua kama Mungu yuko na wewe. Ninaongea hii nikiwa na hasira kama mtume, kama mtume. Na kama Mungu anaweza kunitumia kufanya hii kazi yote, wait and see. My action, my word will work. My word will work. Na haitakaa. Kwa sababu hiyo kiburi watu wako nacho, usifikiri kila mtu ataingia kwa kiburi chako. Mimi naitwa James Maina Ng'ang'a. Ninakujibu kwa sababu nimeona umeni attack for no reason. You said ninafuta bangi, niwache ujela. Mimi Mungu amenitumia hivi mpaka nikafika hapa. Naombea wagonjwa, naombea watu wa kansa, naombea watu wa HIV. Mungu akubariki. Sonko. God bless you, Sonko. The arrogant you have itakupigisha kwa mawe. Nasema hivi, Mathayo 28 mstari wa 18 na 20 nasema Yesu akawatuma. Tumetumwa. Akasema, go ye all over the world and I will be with you. Why? Because they will attack you. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Why? Atakuwa nasi kwa sababu tutaatakiwa. Watu walio na shetani ndani, wanadamu wao ndio wanawakilisha shetani katika kunena kwao. Take my message now clear. When you speak, my question, the spirit in you will speak or not? Basi muelewe wapendwa hivyo. Huyu ni agent mkubwa ambaye anachomoka kurepresent the devil to attack me. Na mimi nimemwattack kimbele in prayers. Kumbuka nilikwambia kuna wakubwa wa mapepo, wakubwa wa maroho machafu. You can see when they are speaking. Okay, niliongea hiyo neno moja. Yale mengine mazuri mbona haikutajwa? Why? Why do I was saying, nilikuwa nasema hivi, men of God, we don't die like dogs. We don't die like dogs and cats. Hatukufi kama umbwa. Sisi tumeitwa na Mungu. Nilikuwa namaanisha hatukufi kama umbwa. Na ni maandiko inasema. Inasema kule kutakuwa watakuwa hakuna mahali pa kuzika. Maiti zitarudikana, zitaliwa na ndege. Lakini watu wangu, anasema watu wake Mungu. Sisi hatukufi kama umbwa. Hapana, ndio nilimaanisha hivyo. Nilimaanisha there is favor of God. I'm 68 9 years. Sonko, fikisha hiyo. Fikisha hiyo na tumbo lako hiyo. Fikisha hiyo. Unaataki mimi, nitakuatakia vitu zako na hawa familia yako. Wewe ndio utafundisha Kenya. Wewe ndio utafundisha Kenya kama kuna Mungu ama hakuna. Take my word. So when you see us and when we speak, we are presenting our Master and our Savior Jesus Christ. Fear not, I am with you. That's what Jesus said. Fear not. This is the time now. Corona inatisha wahubiri, kila kitu kinatisha wahubiri, na we nyinyi mnainuka mnatisha wahubiri, basi umechelewa, umechelewa. Me, I control spirit. Nita control kwa anga yako, kangogo wako, bodyguard wako atakushoot. Nita control anga. Take my word. I'm the general. Spiritually, mi na command. Upepo itatoka from nowhere. Take this word and keep it. Sababu umeataki madhabahu hii, Dagon ikaanguka. Kama hautaanguka, Mungu hakuniita. He. Nimetuma jeshi la kwetu. Wewe una bunduki, mimi sina sindano. Unajuana na government, mimi sijuani na government, na kama najuana nayo, msaada wangu watoka juu mbinguni. Lakini hiyo umefanya imeniumiza. Mimi ni mtume, na kama si mtume, tutaona maneno yako na maneno yangu very soon. Wait and see. Huwezi kuamka tu, huna heshima na rais, huna heshima na mtumishi wa Mungu. How? Who are you? Who are you? Arrogant. Who are you? Wewe ni nani tu? Hiyo tu mapesa uko nato tu, takataka hizi ni takataka uko nazo, una kiburi.
Hata kwa rais, hata kwa mtumishi wa Mungu ambaye watu wananingojea. Mimi siko Nairobi, mimi niko Jerusalem City, Kajiado. Najengea Mungu nyumba huko, na shida huko na maombi, nikililia Mungu kwa sababu corona imeua watu, umaskini imeingia kwa nchi, watoto wamezaa, Watoto wamezaa, kila kitu kimeenda upside down. Alafu wewe unainuka kwa sababu uko na wafuasi wengi kwa Twitter, then you cause people to abuse me. Sonko, God bless you. Hiyo mjukuu wako atajua ninaongea kama mtume, ready to face anything you plan. But nakwambia mi naongeaga na kiroho. I control spirit. Na control spirit. Nikiwa hapa hapa nitai control. Na kama haitakupata hiyo jiwe, Mungu hakuniita. Na hii nimeiweka kwa trade. Uchukue uweke kwa yako. Mimi nilichukua yako nikaweka kwa yangu. Sababu mtu mkubwa kama wewe, ex governor, kwa nini wewe unaniattack mimi? Mimi si politician, mimi si mganga. Me, I stand on God's men. Na nikiongea mimi siongeleshi wa Kenya 50 million. Mi naongelesha only the people who believes in God with me. I don't preach to 50 million Kenyans. No, I preach to the people who believe with me. Luke 10:16 inasema watakapowapokea, wakiwapokea wamenipokea mimi, wakikataa kung'uteni mavumbi kwa miguu yenu. Nilikwambia mimi ni kisirani na nitakupatia kisirani. Ulimwengu itajua kwamba kama kuna Mungu ama hakuna Mungu between me and you. Wewe ni Goliathi, mimi ni Daudi. Tutafesi na wewe. You repent. If you don't repent, mama yako atalia. Na si mimi siko hapo. Mafuta hii haitachezewa nikiwa hai. Ungesema tu bila commission my name is okay. But because you are too arrogant, unasaidia watu, usinisaidie mimi. Mimi siobagi msaada kwa binadamu. Nitakuwa Nairobi on Thursday kuombea watu wa Mungu wanaoumizwa na majeraha ya shetani. Wewe umerauka kabla nifike kunichafulia jina ndio watu wasikuje. Basi umekanyaga mbaya. Nimekumalizia hapo. Wapendwa, msikilize tu. Mimi kuzungumza kwangu munielewe sana. Mimi huzungumza sehemu tatu. Nazungumza sehemu ya kwanza kama mtu alikuwa jela, mwananchi mdogo, najaribu kuumbia watu roho wawache kuona kama kwamba haiwezekani. Nikitaja mambo ya gari yangu, gari kubwa ama nini, sitajagi hivyo, natajaga si maringo, natajaga ndio wale watu wadogo ambao wako chini wajue kwamba wasijinyonge, wajue kwamba Mungu anaweza akakukumbuka. I normally use the word who knows tomorrow. That's why I use my whatever little I have. Number two, mimi hutumika na Mungu wangu kuonya na kukemea. Yesu Kristo akaletewa mtu aliyekuwa na pepo, mtoto alikuwa anaanguka. And Jesus gave order to the demon to go. Zikatoka, mtoto akaponywa. Mimi hutumika spiritually, I command. I command spiritually. Number three, mimi hubariki watu. Nimetumwa na Mungu, nimebariki watu wengi. Nimebariki watu kwa chakula na waombea. Mtu anaenda anakuja, sikosi title deed 40 za kupewa na watu. Mtu anakuja anasema, uliniombea kwangu kulikuwa shida, nasikia nikupatie na wewe hii ufurahie. That means nabariki watu. Sasa ikifika laini ya kukemea, munisikilize, siku naona nimechomoka, nimejibu, ni kwa sababu nisipojibu ofisi yangu itakuwa imekufa. So I stand to react on behalf of Jesus. I stand to speak on behalf of this anointing. Hata wewe huwezi pewa hii mafuta yote. Niliona mtu mmoja alitaka kuingia State House, alipigwa hapo kama mchezo, alipigwa hapo. Sasa na hii mafuta nayo, there is some areas we can't allow you people with the demons ku access. Hata uwe nani na hutaniona na hii sitaongea tena. We hesabu wale wameattack. Angalia, muachane na mchezo. Wakubwa wale mko na mabuduki na mko na pesa, Basi fikisheni kiburi hapo. Basi kama hujui, ita mama yako umuulize aniangalie vizuri, mimi ni nani? Si kwa urefu, si kwa ufupi. There is God in heaven. Na huyu Mungu mmemtukana sana, sasa naye amekasirika. I present heaven na present Mungu. Nimeamka nikiwa tayari. Anything that you want to do, do it. But before that, aliye ndani yetu sisi wa Kristo ndiye mkubwa kuliko yule ambaye mko naye. Dereva wako ataigiza gari yako, bodyguard wako atakushoot, girlfriend wako atakuwekea dawa. That's what I'm sending to you, na utajua haujui. Ningetaka watu waheshimiane. Mimi siigii kwa politics. Ulisikia nikisapoti nani? Ulisikia nikipinga nani? I don't talk about politics. Na nikisema nasemaga tu kama kuhani, one point only. But kuongea mambo ya sijui tupigie nani kula, mimi sipigi hiyo. Let me deal with spiritual work. Lakini yule ameniuliza nimwombee, namwombea, lakini siwezi kusimama hapo nipige politics. No, it's not my office. Lakini mgonjwa, wagonjwa wale wote mko na magonjwa, wale ambao mmesumbuka, mnanyongwa usiku, spiritual husband, wahubiri. Ukiangalia, nilikuwa na mhubiri mmoja ambaye ametoka Meru, nitaonesha hiyo kesho. Amekuja na Bwana akamfungua. Wagonjwa, mmekunywa dawa. Mzee mmoja alikuja hapa ameenda 8 operation 9, na Bwana hata alimiti akutembea na miti tena. Watu wengi tumeona Mungu hapa Jerusalem. So kwa sababu ya watu hawawezi kuja hapa wengi, nimesema nitakuwa huko Thursday. Basi wale wagonjwa, wale wazuri msikuje, nisikuone hapo, nisikuone hapo. Wewe mzuri, wewe mtu wa English, tafuta kanisa ya English mkasome huko. Nataka wale wagonjwa ambaye hata hamna sadaka, hata hauna sadaka kupatia Mungu na umesikia Yesu anaweza kukusamehe, just come, come believing God. Nikiokoka mimi sikuwa na kitu, niliokokea jela. Yesu anaokoa na anaponya na analinda. Na dunia hapa si mwisho. Hizi mali zote ni takataka, ni takataka. Utawekwa pamba kwa mapua na masikio na mdomo na magari zako zitabaki hapo, lakini Yesu Kristo ni uzima wa milele. Utaishi hii maisha na ukaishi maisha ingine. Wale wakubwa kwa hii, ole wenu, ole wenu, mngejua hamjui, mngetafuta kwamba msamaha wa Yesu Kristo na kupata uzima wa milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupata mali ya dunia na upate juu, you have to humble. Nimemaliza nikisema kipindi hiki ni kigumu. Ni last week but one nilikuwa na magunia tukiomba hapa. Sasa wanaona reaction hiyo ndio itakuonesha kule kuzimu vile wamepanga, na wanatumaga mtu wao mkubwa. Hawezi kutuma kamtu kadogo ambako hakawezi kutrade. Hapana, wana mtu wao anaweza kutrade. Kumbuka ile ingine ilikuwa na nani, Kinkaka na ule wa America Snoop Dogg na nani wale, uliona vile kilienda. Wewe unaona kama unauza hii trade yangu ndio upate pesa, mama yako atalia. Nimemaliza nikisema wapendwa, pray for me. Okay, pray for me because the work I'm doing, in Kenya hakuna mhubiri anafikaga huku tumefika sasa. Fika kama utafika, utafika ukiwa umepigia watu magoti. That's number one we don't do. Number one, we don't kneel down to ask anybody for help. We use the little we have. So nimejibu hiyo na sasa watu wote waseme amina, amina. Nimehandle hiyo faili kwa my master, na kwetu si kunanga kushindwa. Usisahau hii hapo nyumbani, wa viewers, andika kwa kitabu chako Psalms 18 35 to 42. Psalms 15, Psalms 18 35 to 40. Hiyo maono niliona tarehe 18 mwezi wa 5 2021. Ukishasoma hiyo maandiko just read and believe in these words and they will be in your treasure. I saw a dead snake under my feet. God is under my feet.
God is so good. God is so good. Niliona nyoka ikiwa imeanguka imekaa kwa miguu yangu. Maneno haya ukisoma Zaburi uiweke kwa moyo wako. Usifikirie hawa watu unaona wakiongea ni zile maroho ziko ndani. Na mimi sisi tunaongeaga. Toka, come out devil. Changanyikiwa, frisika, pigana wenyewe, scatter you, I scatter. Watu wana zile ziko ndani zinaanguka, na huyo mtu anasema nimesikia nimefunguliwa. The same thing we react, we act to answer Goliath. Daudi alimwambia Goliathi, wewe unanikujia na fimbo na hiyo no, wewe unanikujia na chuma na mkuki, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana. Wote walipeana, ule alihapa, huyu akahapa. Goliathi aliapa, Daudi naye akahapa, akasema nakukujia na Mungu wa majeshi na nitalisha miili yenu ndege wa angani. So ni vita vya kiroho. Wale wa Kristo mtakapoona hii attack, mjue si mimi naatakiwa, ni sote, sababu watu hao utaka kunyamazisha kila mtu, wamweke kwa mfuko ukakae kwa ofisi yake ukimwomba msaada. Sasa ni too wrong, wrong number. Chief General Commander, niko na huduma namba na kitambulisho. So what? I have my right. Nimemaliza hiyo. Umenimention. Kama ungenimention, singe kumention, najua sheria, lakini vile umenitaja na mimi nimekutaja. Thank you viewers, God bless you.